Hii kinyozi yako ina trend sana.
Sana. Hapa tunanyoa, tunafanya scrubbing, everything.
Sasa mimi nataka kuscrubiwa sasa.
Sasa kuscrub sasa ni 100.
Sawa sawa, hakuna shida.
Ah, kuja ukae. Nakwambia hii kinyozi yangu inakuanga mzuri. Unaona hii kinyozi? Ah, hii kinyozi watu wanaipenda sana hii kinyozi.
Ah, na mbona unanifunga na nguo ya wanawake?
Wewe kuja hapa kuscrubiwa ama kujua nguo za wanawake?
Haya basi, endelea basi.
Tulia bwana. Kwa mbona wa kuscrub?
Sawa sawa, nimetulia bwana.
Sawa. Unajua nyinyi mnapenda kupalilia kazi za watu sana. Unakuja kwa kinyozi. Umesema watu kuscrub.
Na mbona unaninyonga bwana? Unaninyonga.
Sasa kunyonga.
Okay, sawa sawa.
Sasa unataka scrubbing.
Mimi ni scrubbing.
Umewahi fanyiwa scrubbing ama ndio mara ya kwanza?
Fanya scrubbing nimeshaifanyiwa.
Sawa. Siku moja utakoma. Sasa ndugu yangu, scrubbing hapa. Ah, hii hatari. Ya hapa watu wanaipenda kabisa.
Ai bwana, kwani hii ni unga ya ugali bwana?
Hii ya ugali ndio nakufanyia scrubbing.
Hii ni unga ya ugali bwana. Ai bwana. Ai. Hii bwana.
Tulia.
Hey.
Tulitaka scrubbing, wewe tulia.
Ai, hii ni unga ya ugali bwana.
Ndio utajua siku nyingine scrubbing ndio kusema nini.
Ni unga ya ugali. Ai.
Sasa ndugu yangu utakuwa beautiful, muda ikuona kasura soft.
Hii silipi bwana.
Hata Haulipi?
unga ya ugali bwana. Eh bwana.
Kwa nini?
Si ni unga ya ugali.
Unga ya ugali ama scrubbing? Wewe, wewe.
Ai bwana. Nimeshaifanyiwa scrubbing bwana.
Usijichanganye wewe na pesa yangu wewe. Usijichanganye.
Oh, hii ni unga ugali.
Sasa juu ya hiyo story, scrubbing imeisha.
Ai bwana.
Sasa salamiana huko mbele waambie scrubbing ya hiyo kinyozi ni hatari.
Silipi.
Sawa.
Ai, silipi bwana.
Waambie
Hapana, hapana, silipi. Hapana, silipi.
Hii imeenda. Hii imeenda.